Amen. So tuna Wakristo ambao ni watakatifu kanisani sana. Mama, anampenda Mungu kanisani. Oh, ainuliwe oh, Yesu yeye ni mwema, umwema Bwana, umwema Yesu, umwema Mwokozi wangu Bwana, umwe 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 umwe. Mkute kwenye ngo zake. Mimi nimejiuliza swali hili, ambao hawajaoa wataoa nani? Nachoka, nachoka kabisa. Najiuliza, ambao hawajaoa wataoa nani? Nachoka, kwa sababu tunaowaamini kwamba tutawaoa watu wako vizuri makanisani wameoza. Mimi sinakwambia wameoza, wameoza. Wewe jiulize, binti haishi kwao, binti hana kazi, ni mwimba praise, kila uniform inayotakiwa kanisani anayo, na hajaajiriwa mahali, na amepanga Dar es Salaam, na amepanga sehemu anaishi, ana TV inchi 65, ana kochi zuri, anavaa vizuri, ana simu kali, hajaajiriwa sehemu. Anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani? Mimi na Nabii Dennis ambaye nimeajiriwa ajira ya kudumu na baba, kuna muda nakwama. Tuelewane? Mimi na Nabii Dennis ambaye nimeajiriwa ajira ya kudumu, yani haina kustaafu. Kustaafu ni kufa. Uzuri wa huduma, hata uzuri wa ajira, hata ukizeeka ukiwa huwezi kushika mic ukihubiri, bado pension unakula mpaka unakufa. Ndio ajira mimi niliajiriwa, nimeandikishwa kwenye ajira. Lakini kuna muda nakwama. Mafundi wangu ananiambia mzee kitu fulani, ananiambia subirini, tulieni. Lakini kuna mdada yeye kila uniform inayotakiwa anayo. Hajawahi kulia kodi ya nyumba na anapendeza na yuko vizuri. Ametoa wapi hela? Na wewe mchungaji wako unamuona? Mchungaji wako unamuona anapendeza na unajua ana kazi. Ukisema jamani wanaotaka kazi waje waombewe, na yeye yumo. Amepanga foleni, naye aombewe apate kazi. Lakini kila uniform nzuri anayo, simu nzuri anayo, na anavaa vizuri. Ukimuuliza hela unapata wapi? Ni Bwana, ni Bwana. Kwa kweli Bwana ana kunguru wake wanaotulisha watumishi wake. Kunguru ni mume wa mtu. Hey, kunguru ni mume wa mtu, namhudumia. Anatumika huko, muda ukifika mume wa mtu amemwacha, ashera anatokea. Anaona mzayoni huyo hapa, umwema Bwana, umwema Yesu, umwema Mwokozi wangu. Ashera anasemaje? Baba kama huyu mzee ni scraper ile, used too much, used too much, used. Na wanawake hey, wana hofu ya Mungu hao. Yuko tayari kutii kila kitu Mungu anachosema. Lakini ukimwita chini dakika mbili ukimwambia tu mimi na uhakika ulikosa mtu kama mimi tu, maisha yako yote yanabadilika. Yaani mimi ndio maombi yako. Unamwomba Mungu kwa sahihi, ndio mimi. Umemchanganya tayari. Si unaomba mtu sahihi wewe? Si ndio? Ndio mimi. Ingia mfukoni. Toa kama hizi kama tano tu. Tano tu, mwachie. Mwambie chukua ikasuke. Tunaona wiki ijayo kwa ajili ya kikao kingine zaidi. Muda huo unamfuata na mtu wake. Na wewe unakuwa mtu wake. So kuna mmoja anakaa kwenye archive. Unajua maana archive kweli? Kwenye WhatsApp kule kuna simu inaitwa archive. Wanakaa watu ambao hata wakituma huoni message. Ila yeye mwenyewe anajua. Alafu yule main anaachwa hapa kwenye plane hapa. So siku ya kukutana na main, huyu wa main, huyo mwingine anakuwa kwenye archive, main anabaki hapa juu juu in case akiomba simu haraka haraka.